Kaunti jirani ya Kwale ambapo serikali ya kaunti ya Kwale imeanzisha mikakati ya kunadi kaunti hiyo ili kuwavutia wawekezaji wa ujenzi wa kisasa ili kuimarisha utalii kwa wanaozuru eneo la Diani. Aidha, waziri wa utalii wa kaunti hiyo Michael Mutua alikuwa akizungumza katika eneo la Galu, anasema kuwa sekta ya ujenzi wa nyumba za makazi haijaimarika eneo hilo na serikali ya kaunti hiyo inaweka mazingira ya kuhakikisha kwamba wawekezaji wanawekeza zaidi katika sekta hiyo. Lawrence Ng'ang'a anaarifu.
Kutokana na kaunti ya Kwale na hususan maeneo ya Diani kuendelea kuvutia wageni mbalimbali na idadi ya wakazi kuongezeka, serikali ya kaunti ya Kwale imewekeza katika kunadi kaunti hii ili wawekezaji wa ujenzi watumie fursa hiyo kuziba pengo lililoko kwenye sekta ya ujenzi wa nyumba. Akizungumza kwenye uzinduzi wa nyumba za kisasa za Zuri na Almond katika eneo la Galu hapa Kinondo, waziri wa utalii na biashara wa kaunti ya Kwale Michael Mutua amesema serikali ya kaunti hii inaweka mazingira bora kuhakikisha ardhi inapatikana bila changamoto.
We know there's a gap in real estate, and if we don't give you the support that is required, then that gap will continue. And the population in Kwale is growing with the services we are getting from the government are bringing in more people, causing the population to grow. For example, you've seen the Shimoni Port coming up. We will be doing a lot of trade fairs to sell many of these properties, not only here in Kwale, but even overseas. In the coming financial year, we intend to do that marketing for you because it is our business to create a conducive environment for you.
This development is a testament that development in Diani have just started. There are a lot of opportunities here, and we want to encourage investors to come in this place because it's a virgin land. It's a world destination, but it needs a lot of accommodation, quality housing, still a challenge in this place. And we are here to ensure that we want to change the face of this place.
Wawekezaji waliofika hapa kama watalii na kisha kuwekeza katika ujenzi wa nyumba za kuishi, wakisema kaunti ya Kwale ina mandhari ya kuwekeza kwenye sekta zingine kando na iliyozoeleka ya utalii. Ujenzi wa nyumba ukipigiwa upatu wakati serikali inaendelea kutafuta mbinu za kuwekeza kwenye miradi ya nyumba za nafuu.
Diani is a virgin land for almost all sectors. We are talking of even advertising. There is no developed advertising firm in this place. We are talking about agriculture. There are a lot of people who come here, but where do they get food? Even things of processing, food processing, manufacturing. There are a lot of these places. It's not just about tourism and mining. When you come to this place, it's already have people.
And whichever way the government might find it wise to facilitate this kind of achievement of owning home, I mean, it is well to do because, I mean, if we say east or west, home is best. That means, from your hustles and bustles through the day, you need to go somewhere that you call home.
Sekta ya ujenzi ikisemekana kuwa itapiga jeki utalii na uchumi wa eneo hili.
Materials ambazo wametumia kwa mjengo hazitoki nje. Nyingi ya vitu ambavyo wanatumia vinatoka hapa hapa. Kwa sababu kwa mfano kama hapa ndani wamefanya timbo, wakachukua mawe, wakajenga hapo hapo. Ukiangalia kama ni vitanda, kama ni mbao, ni miti ambayo imetoka hapa hapa ya hardwood.
If you want to invest, this is a place to invest. It's a good place for investment. As a visitor, it's a round place and everybody is welcome.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.